Mapigano, visasi na chuki ndio taswira iliyopo sasa nchini Ethiopia kwenye jimbo la Tigray. Yule waziri mkuu aliyepewa tuzo ya Nobel kwa kutatua mzozo wa ndani wa taifa hilo ndio huyo huyo ambaye ameamuru vikosi vya usalama vya taifa hilo vitumie nguvu kuwadhibiti waasi. Swali la kujiuliza ni wapi wanapata nguvu ya kijeshi hawa wapiganaji wa TPLF? Je, kuna watu wapo nyuma yao na wanachochea mzozo huu au sababu zao kubwa za kupigana ni zipi? Kama bado hujawa familia na channel hii, basi nakuomba subscribe, kushare na kucomment video zetu, bila kusahau kubofya kengele ili upate notification kila tukiwekea video mpya. Karibu. Jambo la kushangaza ni kwamba kila mtu anayefuatilia mgogoro huu anaweka wazi kuwa wapiganaji wa Tigray pamoja na eneo zima halina uwezo wowote wa kijeshi, lakini kwa muda mrefu sasa tangu mwaka jana vikosi kutoka katika eneo hilo vimeripotiwa kushambuliana vikali na wanajeshi wa serikali ya Ethiopia. Inakadiriwa kwamba utawala wa Tigray unaweza kumiliki wanajeshi 200,000 ikijumlisha wanajeshi wake na maafisa wa polisi katika eneo hilo, huku wapiganaji hao wakifanikiwa kurusha makombora ya rocket katika miji na viwanja vya ndege nchini Ethiopia pamoja na taifa jirani la Eritrea. Kumekuwa na maswali mengi kuhusu silaha zinazomilikiwa na jimbo hilo na mahali zinapotoka. Hivi karibuni General Dolal alipoulizwa kuhusu chanzo cha kuwepo kwa silaha zinazotumika na wapiganaji hao, alisema kwamba silaha hizo hazitoki mahali kokote, bali zilikuwa katika eneo hilo na zilichukuliwa na wapiganaji wanaounga mkono kujitenga kwa jimbo hilo kupigana na serikali ya Eritrea ambayo miaka ya nyuma ilikuwa ikikabiliana na Ethiopia. Kwa mujibu wa jenerali huyo, anadai thuluthi moja ya silaha zinazomilikiwa na wapiganaji hao zilisambazwa katika eneo hilo la jeshi la Ethiopia. Wengine wanamlaumu waziri mkuu wa Ethiopia kwa njia yake ya kutumia nguvu kutatua mgogoro huo. Hata hivyo, yeye mwenyewe mara kadhaa ameonekana kushikilia msimamo wake huo, huku akivipongeza vikosi vya serikali kwa kile alichokiita ni mafanikio makubwa ya kudhibiti hali ya mambo katika jimbo hilo. Ukweli ni kwamba mapigano katika eneo hilo yamesababisha taharuki kubwa, na sasa wengi wa raia wanaotorokea nchini Sudan pia wanakabiliwa na changamoto mbalimbali za kimahitaji, lakini hatari pia ya kupata maambukizi ya Uviko 19. Acha ni kurejeshe nyuma kidogo ili tuone chanzo halisi kinachosababisha vita na mapigano kushamiri zaidi katika jimbo la Tigray. Ikumbukwe kuwa majeshi ya serikali kuu ya Ethiopia na kikundi cha Tigray People's Liberation Front TPLF pale yalipoanza mapigano mwezi Novemba mwaka 2020, mapambano mengine yakajitokeza katika mtandao ambapo pande zote zilikuwa zinataka kudhibiti maelezo ya vita hivyo. Mitandao ya kijamii ikawa ni uwanja wa vita, huku serikali ya Ethiopia na wafuasi wake wakiwa upande mmoja na wanaharakati wa Tigray na wafuasi wao wakiwa upande mwingine. Kila upande ulijaribu kuelezea hali ilivyokuwa kwa wafuatiliaji wao wa mitandao ya kijamii, hasa wale wanaotumia lugha ya Kiingereza, kwa mujibu wa mtandao wa The Media Manipulation Casebook. Casebook ni kituo cha teknolojia cha Shorenstein na mradi wa Social Change katika shule ya Harvard Kennedy. Kikundi hicho cha Casebook kimekuwa kikifanya utafiti juu ya kampeni zinazohusiana na taarifa za Tigray tangu kuanza kwa vita. Upande wa Tigray umejikita zaidi katika kuongeza uelewa juu ya vita hivyo, wakati wafuasi wa utawala wa Waziri Mkuu Abiy Ahmed mjini Addis Ababa unatafuta kukanusha madai ya mahasimu wao. Wakati pande zote zinatoa madai ya upotoshaji au ya uongo, tafiti hiyo ya Casebook imegundua kuwa mawasiliano rasmi na habari zinazoandikwa za kuunga mkono serikali mara nyingi zinatafuta njia ya kuzitia dosari habari zile zinazokinzana na maelezo ya serikali kuu kuwa ni zenye upotoshaji. Wakati ilipoanza vita, wanaharakati wa Tigray walitumia Twitter na kikundi cha watetezi kisichokuwa cha kibiashara kiitwacho Stand with Tigray kilianzishwa. Wakati huo huo, vikundi vinavyounga mkono serikali kama vile Ethiopia State of Emergency Fact Check walijaribu kukabiliana na kile walichokiona ni upotoshaji wa taarifa unaofanywa na TPLF, ikiwa mara nyingi unaonyesha habari za ndani na nje zina dosari. Wakiendesha operesheni yao katika Twitter na Facebook peke yake, kikundi hicho ambacho kilijibadilisha na kujiita Ethiopia Current Issues Fact Check, yaani ECIFC, kimejitokeza na matukio na taarifa nzito ambazo zimekuwa zikilaani habari za kimataifa juu ya vita hiyo. Hawa wanaoendesha vikundi hivi ndio ambao hasa wanaotoa taarifa potofu na kampeni zisizokuwa na ukweli, Na hawaisaidii jamii ya kimataifa kufahamu ukweli ulivyo katika medani ya vita. Mzozo wa Ethiopia kupitia mitandao ya kijamii sasa ukawa ni taswira ya muamba ngoma ambaye kila mmoja huvutia kwake. Vikundi vya wanaharakati wanaounga mkono waasi wenyewe wakitoa hoja zao, na wale wa serikali nao hawabaki nyuma, wanakuja kukanusha kwa kutoa hoja zao. Wanaobaki njia panda na kutokuelewa ni jamii za kimataifa pamoja na wananchi wa kawaida kabisa wa nchini Ethiopia, ambao wao hawaelewi nani yupo sahihi. Lakini ni nini hatima ya mzozo wa Ethiopia? Nadhani muda una majibu yanayojitosheleza. Kwa leo acha niishi hapa. Na kusihi usiache kusubscribe channel yetu, kushare na kucomment. Pia usipitwe na video zetu kwa kubofya alama ya kengele hapo chini ya video hii. Asante na kwaheri.